Kabisa. Kwanza ni kupe pole kwa hiki ambacho kimetokea katika mitaa hii ya Kariakoo. Ukiwa kama meya wa jiji la Dar es Salaam, nataka kufahamu mnakuwa mnazingatia nini hasa katika kutoa utoaji wa vibali wa kujenga majengo ya ghorofa?
Asante. Kwanza niwashukuru Bongo TV kwa kuweza kuja kwenye tukio letu, lakini nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na uchovu wa safari ndefu, lakini ameweza kuamua kuja kuungana nasi kutupa pole. Lakini vile vile umezungumzia swala la ubora wa majengo. Jengo hili lilijengwa takriban 2006 na vibali vilitolewa. Kwa hiyo problem ambayo iliyotokea hapa, huyu bwana alijiongeza wala hakuomba kibali katika halmashauri ya jiji, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tume imeshaundwa, kwa hiyo tutafuata utaratibu wa ile tume namna itakavyofanya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba vibali vya jiji huwa vinatolewa na wataalamu. Na wataalamu hapa wamepatikana na walikuwepo. Nadhani kuna kitu wamejifunza kutokea hapa. Yeah.
Mimi ni kushukuru. Neno la mwisho kwa Watanzania, nafahamu kwamba tupo katika kipindi cha majonzi na huzuni, Mstahiki Meya.
Asante. Mimi niungane na Mheshimiwa Rais. Sikutegemea kama Watanzania watakuwa na upendo kiasi hiki. Tokea ajali ilivyotokea wameweza kujitolea mali zao na fedha na utu, lakini waombe isiishie tu tukio hili. Tukio lolote litakalotokea basi tuweze kushirikiana. Tumeona vyombo vya habari ikiwemo Bongo TV kwa kuweza kuja kujoin na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapa hongera sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.